Ya leo, jioni ya leo, uweze kujiuliza hali yangu ni gani katika uhusiano wangu na Mungu wangu, katika uhusiano na ndugu zangu, katika familia yangu, mahali nafanya kazi. What is my situation? Na Jumatano ya Majivu, ninapopata mwaliko wa kumrudilia Mungu, what does it mean? Wakati wa Kwaresma, Wakristo wapendwa, ni wakati wa kuchunguza hali yetu. It is a moment for spiritual check-up. Pengine tumezoea kwenda kuona daktari mara kwa mara kuangalia hali yetu ya afya, our physical well-being. Lent is an opportunity for us to do a spiritual checkup. And any spiritual checkup comes with a prescription from the doctor ambaye anakwambia kulingana na hali yako, this is the type of medicine that you need. Maybe unahitaji to reduce the quantity of protein that you have been eating. But anyway, kila mmoja kati yetu anapoenda kwa daktari anapata a medical prescription kulingana na hali yake. You may be having the same issue, but the doctor is going to prescribe you kulingana na mwili wako. Maybe you have got allergies and the other one doesn't have. So there is a type of medicine that will be favorable for you and not for the other. But yet you have the same sickness. Kwa hiyo vile vile tunakuja mbele ya Mungu for a spiritual checkup, and each one with his situation. Maybe the general prescription ni kwamba we have to pray, we have to fast, we have to do the alms giving. But hiyo ni ya kawaida, every year is the same. But what will make the difference for me for this year? It is my situation. Tunaishi wakati ambapo many of us, we do not question our existence. Kuna mtu mwandishi ambaye alisema we cannot live without questioning our existence. Unaishi tu, hakuna nafasi ya kukaa chini na kujiuliza hali ya maisha yako, kuchunguza hali ya maisha yako. Maybe the only moment unaanza kujiuliza maswali when you face challenges. That is the only moment that unaanza kujiuliza maswali. Kwa nini mimi? Why not like the others? But our life as human being ni ya muhimu sana, time to time to sit down and question your existence. Unajiuliza maswali. Na kwa hiyo Mama Kanisa ametupatia wakati huu wa Kwaresma ili tuweze kuchunguza hali yetu ya afya, afya ya kiroho. Be open to the doctor. Tell the doctor your situation. And that doctor is Jesus. Ukitaka daktari aweze kuponya, ni lazima umwambie.
Days pamoja na Yesu Kristo. It's not a journey for you alone. The people of Israel, they were 40 years in the desert, but in the presence of the Lord. The tent of meeting was the sign of the presence of the Lord. Yesu siku 40 nyikani, tunaambiwa ya kwamba he was in communion with his Father. Tunaambiwa malaika walikuwa wakimhudumia in the presence of the angels. Wewe pia karibisha Yesu Kristo kwa siku hizi 40. Be with Jesus. Mwelezee hali yako na yeye mwenyewe atakuponya. The good news is that wakati huu ni wakati wa muhimu sana, ni wakati wa neema kwa kila mmoja kati yetu, lakini ni lazima umwalike Yesu Kristo katika hii safari. Kwa kumalizia, Injili ya leo inatukumbusha ya kwamba Ukristo ni kujua kuishi kwa siri. We live in a world that visibility is very important. Everybody want to appear. Anything that you do, you want to put on your status, you want to put on Facebook, everything. Because you want people to see. Yesu Kristo anatukumbusha siku ya leo ya kwamba matendo mema unayoyatenda yatende kwa siri, because the reward come from God himself. Lakini ukitenda matendo mema ili uweze kuonekana na wengine, umepata tuzo lako. The feeling of satisfaction that you get from the appreciation of the people because you have shown off, that is your reward. Kwa kuwa ni hiyo ambayo that was the motivation for you. Watu waone ya kwamba wewe ni mtu mwema, watu wakushukuru, watu watambue ya kwamba ni wewe umetenda, na hata kama hawangejua, unapenda kuwajue ya kwamba ni wewe. Bila yeye, bila mimi hangekuwa mahali hapo. Tumesikia watu wakiongea hivyo. Unatenda matendo mema na unataka kuwatangazia watu ya kwamba bila wewe hangekuwa mahali hapo. Tumwombe Mungu atujalie neema, tujifunze kutenda mema kwa siri. Mungu atujalie neema wakati wa Kwaresma, tukubali kumrudilia kwa kutubu dhambi zetu na tuweze kuheshimu the prescription that we receive from the doctor. If you go to the doctor and you do not do as he told you to do, you cannot get healing. So tunakuja mbele ya Yesu Kristo, tunamtolea hali yetu na tukubali kutenda jinsi anavyotuomba. Bwana awe nanyi. Tusimame. Ndugu zangu, tuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba apende kutubariki na kuyabariki majifu haya kwa wingi wa neema yake. Majifu tunayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. Tuombe. Ee Mungu unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majifu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwaya watatuongoza kwa nyimbo zinazofaa.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia
Mateso makali haya yatosha kabisa, yatosha mno. Makali. Yatosha sasa mahangaiko haya yatosha, mapigo ni mengi mno. Yatosha sasa mateso makali haya yatosha kabisa, yatosha mno.
E Mungu, tazama chozi langu, sikiliza kilio changu, narudi kwako mara nyingine, kulilia huruma yako.
Yatosha sasa mahangaiko